Ya wajasiriamali wamekuwa na changamoto za kukosa biashara zao kupata faida. Mambo gani yanachangia biashara kupata faida? Video hii nitaeleza mambo 10 yanayochangia biashara ya saluni kupata faida. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo 10 yanayochangia biashara ya saluni kupata faida. Kwenye video hii nitaeleza hayo mambo 10 ambayo yanachangia biashara ya saluni kupata faida kama ifuatavyo. Namba 1 ni upatikanaji wa fedha ya kutosha kuendesha biashara ya saluni.
Ni muhimu kufahamu kiasi cha fedha inayohitajika kuendesha biashara ya saluni. Fanya makisio ya malipo kama ya mshahara, kodi ya pango, malipo ya bili za umeme, simu, internet, manunuzi ya bidhaa za saluni na kadhalika. Weka mtaji wa kutosha kuwezesha kufanya malipo ya gharama mbalimbali.
Namba 2 ni upangaji mzuri wa bei za bidhaa za saluni.
Kutokana na ushindani mkubwa wa kibiashara, inabidi kuwa makini unapopanga bei za bidhaa za saluni. Panga bei za bidhaa za saluni zenye kuvutia wateja ili uongeze mauzo ya bidhaa ya saluni.
Namba 3 ni upatikanaji wa mtaji wa biashara.
Biashara wakati mwingine hukabiliwa na changamoto za kuwa na fedha ya kutosha kwa matumizi mbalimbali. Kunaweza kuwa na mahitaji ya kupanua biashara au kulipa gharama za kutangaza bidhaa au huduma. Ni muhimu kuhakikisha kunapatikana mtaji wa kutosha wa biashara.
Namba 4 ni uongozi wenye uzoefu wa biashara ya saluni.
Inapotokea unaanzisha biashara ya saluni na unataka kujihusisha katika usimamizi wa biashara, ni vizuri upate elimu ya kusimamia biashara ya saluni.
Namba 5, kutengeneza business plan ya biashara ya saluni.
Usianzishe biashara ya saluni bila kutengeneza plani ya biashara. Business plan ni ya muhimu sana, kwani huwa ni kama dira inayotumika kuongoza shughuli zote za uanzishaji wa biashara mpya ya saluni.
Namba 6, kutengeneza marketing plan ya biashara ya saluni.
Kama unataka biashara yako ya saluni ipate faida, ni muhimu kutengeneza plani ya masoko ambayo itaonyesha mikakati ya kupata wateja wengi wa biashara, hivyo kuongeza mauzo ya biashara.
Namba 7, kuwa na utaratibu mzuri wa kusimamia mapato na matumizi ya biashara ya saluni.
Inabidi uweke utaratibu wa kuweka malengo ya mapato, matumizi na faida katika mfumo wa bajeti. Hii inaweza ikasababisha biashara ya saluni kupata mapato makubwa na kuwa na matumizi madogo na hivyo kupata faida.
Namba 8, kuepuka utegemezi wa wateja wakubwa ambao ni wachache wa biashara ya saluni.
Sio vizuri kabisa, sio vizuri kibiashara kama utakuwa unategemea wateja wakubwa ambao ni wachache, kwa kuwa iwapo mteja mmoja au wawili wakiondoka, kuna uwezekano mkubwa mapato ya biashara kushuka.
Namba 9 ni kufahamu kile wateja wa saluni wanapenda.
Ni muhimu ufahamu matakwa ya wateja wako wa saluni, hivyo kuuza bidhaa au kutoa huduma za saluni ambazo zitakidhi matakwa ya wateja, hivyo kuongeza mapato ya biashara ya saluni.
Namba 10, kuendana na mabadiliko ya soko la biashara ya saluni.
Wakati mwingine hali ya soko la biashara ya saluni hubadilika ghafla kutokana na sababu mbalimbali. Sababu moja inaweza kuwa ni mabadiliko ya teknolojia kutoka ya zamani na kubadilishwa na mpya. Sababu nyingine inaweza kuwa ushindani wa kibiashara ambao unaweza kusababisha bei za bidhaa au huduma kushuka. Katika hali kama hii, unashauriwa kufanya utafiti wa kina na kuchukua hatua kuendana na mabadiliko ya soko.
Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza mambo 10 yanayochangia biashara ya saluni kupata faida. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.